Comes into your mind when you think about crime, violence? What comes into your mind when you hear about death penalty or death sentence? What would you do if you're sentenced to death? We meet Isaac Muiruri Wairimu, who was sentenced to death at Kamiti Maximum Prison, but in one way or the other, he escaped the death penalty. Let's hear what he has to tell us. Karibu sana. Thank you so much for agreeing to share your story with us. I believe it will encourage a lot of people out there, especially young people. Na mwanzo kabisa, just tell us your name.
Mi naitwa Isaac Muiruri Wairimu and I'm born again. Kuingia kwangu kwa crime ni bad company. 'Cause mi crime haijai kukua kwa roho yangu. Hata sijuangi hata vile mi mwenyewe I got myself kwa serious situation kama hiyo. Lakini wale watu nilikuwa natembea nao walikuwa wanafanya hizo shughuli. So one way or another, kwa sababu nilikuwa dereva, mzee anakuja anakuambia, "Muiru, unaweza tu ni drop mahali fulani nifanye shughuli one two, alafu nitanunua lunch." So mimi kwa mind yangu sikuwanga najuanga ni nini anasema. But kuenda mara ya kwanza, ya pili, ya tatu nikakujanga kujua. And that time nikakuwa hiyo kitu sasa siwezi walenga juu bado unajua tunaishi ghetto nini, na sasa nataka kuwaonyesha pia mimi ni mwanaume. So nikajipata tu kwa hiyo situation mbaya juu ya bad company. Nakumbukanga sana hiyo siku ndio niweze kushikwa. By then nilikuwa footballer, nilikuwa kwa mazoezi and I received a call. Nikaambiwa na mabesti zangu, "Ni aje Muiru, kuna mahali tunataka kufanya shughuli, unaweza tu drop?" Ai, mi nikiwa tu hapo kwa game, dhamiri yangu ikakataa, nikamwambia nitawajibu. Na nikapatia mwenye alikuwa amenisikia simu, nikamwambia, "Wewe nisikie, wachana na wao." Dhamiri yangu ikakataa tu, ikakataa kabisa na ikakataa na ikakataa. Ai, hiyo simu ikalia sana sana sana. Ule jamaa akaniambia, "Hapana, shika simu wewe." Sasa mimi nikatoka nikashika simu. Kasikia wananiambia niende ni drop, alafu watajua ni aje. Sasa vile wali insist sana nikaona kuna haja niwarege juu bado ni mabeste. Si ndio hiyo nikachukua gari na tukaenda. So vile tuliingia huko, bahati mbaya ikakuwa kuna mtu alikuwa amewaona akiwa kwa room yake, akaona wakiingia kwa huyo mdosi. Sasa yeye akaraise alarm nje. Ikakuwa hakuna mtu ako ndani ya compound anajua, lakini huko askari washapigiwa ripoti. Sasa ikakaa ni kama backup. Kuona tu makarao wameingia, wamejihami ile mbaya, maumbo za polisi. Yaani huko kulikuwa kunakaa ni kama kambi ya jeshi. Alafu ndio wakasema, wakatoa order, anything moving shoot. Juu sasa niko kwa gari tu nasikiza, mi nikajua sasa hapa kimeumana. Na kwa hiyo compound tu mimi ndiye nilikuwa nje na umbwa, na wengine walikuwa huko ndani. So mi ilibidi tu nilale kiti ya gari, ningojee tu hapo kifo yangu tu hapo juu hapo niliona hakuna otherwise. So kwa ile nini hatukujua vile hao majamaa waliweza kuhepa. Ikabaki tu mimi ndio niko huko na gari iko compound. Ndio nikatayarishiwa kila kitu, nikapelekwa kotini na nikaenda remand Industrial Area.
What happened uliposikia kwamba it is a death sentence? What went through your mind?
Mtu unajuanga tu ukinyongwa vile judgment inasomwa. Kwa sababu hata koti wanaitiza security. Nikaona vile security imejaa hii koti, nikajua tu kuna hatari. Sasa akisoma, mimi nilikuwa tu na hope naenda home. Akasoma, akasoma, akasoma. Akasema hata kama hakuna enough evidence, circumstantial evidence inanishika kwa sababu wenye walinasema nilikuwa nimeleta hawapatikani, mimi ndiye tu napatikana na sipeani sababu yangu tosha ya kuwa hapo. So kwa hiyo nimekuhukumu kifo. And it is all like, mi niliona giza, kulikuwa saa 9 ya mchana, lakini mi niliona giza. Sasa mi mahali nilikuwa naogopa sana kwa maisha yangu ni kuingia Kamiti, naenda huko na naenda kukufa. Mpaka ile time nilikuja na nikatransferiwa kutoka Industrial Area remand juu nimehukumiwa kifo, nikapelekwa Kamiti. Yep. If there is real hell, ni Kamiti Maximum Prison. And if there is real heaven, ni Kamiti Prison. It's up to you vile utachoose.
Allah.
Yep.
Kuna heaven na hell kule.
Yes, sasa ni wewe uchague. We ukienda uamue utakaa hell possession, utakaa. Ukienda uamue utakaa heaven possession, utakaa.
Ni jambo gani moja ambalo ulijifunza ukiwa pale gerezani ambalo lilikushikilia?
Naweza sema kwa muda mrefu sana juu nimekuwa under death sentence, ukiwa umehukumiwa kifo, hakuna nini yeyote unaweza fanya. Wewe unakuanga tu segregated, unakaa tu kuna block zenu mmewekewa, nyinyi hamwezi fanya anything. Sasa nyinyi ni mkae huko, juu hamwezi fanya kazi. But kama unaweza fanya kitu kama theology hivi, masomo, hiyo huanga unapewa ruhusa, unapewa escort, unaenda. So mi wakati nilifika pale na nikaona hakuna hope ingine, mi niliamua tu kuokoka by the way. Si ati niliona life hapa imefika mwisho, wacha tu niokoke. God, juu nasikia hawa wananiambia God anafanyanga, nione, nilikuwa na test. Na kumbe vile niliokoka nikaona mambo ni sawa. Ni stress zikaisha nini. So mi nikiwa pale nikaona juu yenyewe God umeniokoa pale kwa sin, juu nilikuwa nikufe. Nilikuwa nimewekwa mpaka bunduki kwa mdomo. Bahati tu nilikula, askari akaambia askari mwenzake, mtu hapigagi mtu risasi kama amekuangalia, wacha alale na tumbo ndio mumalize, kama umeamua kumumaliza.
Okay. Now, ulipewa death sentence. How did it happen that hii death sentence ambayo ulikuwa umepatiwa ikabadilishwa ukaachiliwa kutoka gerezani?
Okay, wakati nilihukumiwa kifo, for the first time nilikuwa nimeona mambo imeisha. Na nikaingia ndani nikaona hii mambo vile imekuwa ngumu, wacha tu nitumie madrugs ndio hata nikikufa nikuwe mlevi sitasikia nikufe tu. Lakini nilipopatana na marafiki wazuri wakakuwa wananiongelesha, wananiambia bro, kuna life. Hata ukihukumiwa kifo kuna life. Haukufi, una appeal ya High Court, una appeal ya Kenya Court, zinaweza enda through. Hii maisha unakaa si maisha. So mi nikaamini na nikatuma appeal, lakini nilipotuma appeal High Court haikuenda through, nikaambiwa niendelee tu kukufa. Nikaenda Kenya Court pia ikanikataa. But God ni nani? Kuna mzee alikuwa anaitangwa Muruatetu, alikuwa ametuma petition Supreme Court akipinga death sentence. Naye God kwa sababu huko wasee huomba, serious, watu huomba huko, huko si mzaha, huko watu wanaomba. Hata sasa si ati unaona maono, ni God anaongea na wewe. Mi nikajaribu tu nikasema wacha nitume petition. Pia mimi tuende juu hakuna hii tunasikia hakuna death sentence. Naweza enda niponee pale, labda nifungwe juu pale kufungwa hata ukifungwa miaka 20 unasikianga ni kama umeachiliwa kuliko kukaa life in prison ama kuhukumiwa kifo.
At least.
Lakini ukiwa na date ya kwenda home unakuanga na ile morale. Nikatuma hiyo petition, kwa bahati mzuri ikaenda through. And I get myself free. Although nilifungwa kifungo ya nje miaka 3 ambayo namaliza this January.
Okay. After you came out of prison, how were you received?
Watu wengi hawakujua mimi ni mtu naweza fanya shughuli kaa hizo. Kwa sababu walikuwa wanaona kila saa niko job. So hata wakati niliachiliwa, especially my family, walinipokea mzuri sana, relatives wakanipea hope, marafiki. Yaani nikakuwa tu niko na ile morale mpaka nikaona yenyewe God ulini promise wakati nitatoka nitapata umenitayarishia kila kitu. Kwa sahii mimi so far kwa sababu vile nilikuwa nasukuma hii kifungo ya nje, singetoka nje ya nchi, singefanya vitu mob. So mi niliamua tu nifanye transport, mi huwanga transporter. Napewa mizigo napeleka mahali popote Kenya. Mi vile naweza ambia wasee mazee, huenda yenyewe umegrow up kwa shida mob sana, lakini crime sio solution. Utaenda pale ukisema unatafuta doo, upigwe risasi. Crime inaumiza buda. Wakati utashikwa tu ukuwe tu unaenda na askari jela, utajua utamu wa freedom. Mfanya kazi tu na bidii, wachana crime. Crime hailipi.
Sawa sawa. Thank you so much. Thank you so, so much. And of course, as you've heard, crime does not pay. If you're a young person out there, whatever you're doing, and as I usually say, if you cannot fly, run. If you can't run, walk. If you can't walk, then what you need to do is to crawl. The most important thing is to keep moving.